Ndugu zangu, nashukuru sana kwa mwaliko huu na sijui kama ningethubutu kuacha kuja, na ni kweli nimetoka Dodoma asubuhi hii na nitarudi Dodoma leo, lakini jambo ambalo tunalifanya hapa ni muhimu sana. Tajaribu kueleza kidogo. Profesa Masanja mathematician atalielewa haraka zaidi. Wanawake kwa ujumla, wasichana wanawake ni wengi zaidi kidogo kuliko wanaume. Kwenye sensa yetu ni 51%, lakini ushiriki katika mambo ya sayansi, achilia uongozi, sayansi kwa ujumla wake ni mdogo, na kuna takwimu hapa nitazitaja, ni mdogo. Sasa kama unaamini kweli binadamu wote ni sawa na wanawake wana uwezo kama wanaume, na kama hatujafungua fursa na kujenga mazingira wanawake wengi waingie katika sayansi, na kama tunajua sio kila mtu anaweza akafanya sayansi, lakini kuna percentage fulani hata kwa wanawake wanaweza kuwa wanasayansi wazuri sana. Tusipofungua fursa hizi na kuhimiza wanawake wafanye, tunapoteza nafasi kubwa sana kama nchi, kwamba wako wasichana wanawake ambao kama tungejenga mazingira mazuri wangekuwa wanasayansi wazuri, na nitaeleza faida ya sayansi baadaye. Kwa kweli hii ni fursa ya kitaifa kupoteza watu ambao wangeweza wakachangia katika maendeleo ya sayansi katika nchi yetu kwa sababu tu tumejenga mazingira ambayo si mazuri. Na mazingira yenyewe ni katika mambo mbalimbali, mengine yametajwa hapa. Kutokuwa na role models, nadhani alikuwa ni Neema, ni Profesa Neema. Naomba umekuwa profesa juzi juzi, hongera sana. Kwamba lazima uone role model akuvutie. Umuone Profesa Masanja useme la, na mimi nataka kuwa kama Profesa Masanja. Sio sketi tu, hata sketi ukiziangalia nzuri kweli unaweza kama hakuna shule jirani unaweza usitamani kuwa wanafunzi. Kwa hiyo tunakuwa tunapoteza fursa kubwa sana tusipohimiza tukajenga mazingira wanawake wasichana waingie katika sayansi. Tunajua kabisa kwa kutokufanya hivyo tumepoteza kina Verdiana Masanja wengi, kina Najat Mohamed wengi ambao leo wangekuwa wanatusaidia. Na Najat, ulivyoniambia kwamba, ulivyosema hapa kwamba uliochaguliwa mkuu wa idara ukalia, mengine sitasema kwa sababu bado wewe ni potential tu, unaweza ukalia zaidi mbele ya safari. Kwa hiyo tunapoteza watu kama kina Najat na field ambayo amefanya Profesa Najat Mohamed. Sasa hivi virtual hatuna watu, hatuna. Tunasema physics ni ngumu, lakini sasa hivi ukitafuta mtu aliyepiga nuclear physics hapa Tanzania, ukiacha alikuwa makamu wa rais wakati ule Profesa Kondoro, ni virtual hamna mtu. Kwa hiyo kwa kutokujenga yale mazingira na kuhakikisha kwamba wasichana wanaenda kusoma masomo ya sayansi, tunapoteza sana hilo kama nchi. Na kujua hilo, kumbuka chumi za nchi duniani zinatofautiana sio kwa sababu ya rasilimali za asili, zinatofautiana kwa sababu ya ubora wa rasilimali watu, hasa kwa sababu ya sayansi na teknolojia ambayo inaweza ikakupeleka kwenye ubunifu. Unaweza kuwa na ujasiriamali, lakini bila sayansi na teknolojia ujasiriamali wako utakuwa ni uchuuzi, kwenda kununua vitu Dubai kuja kuuza hapa, kuchukua China kuja kuuza hapa. Kwenye hilo tuko vizuri sana. Kwa hiyo tusipokuwa na wanasayansi wa kutosha nchi hii hatuwezi kwenda mbali. Ukiangalia nchi kama Norway, na profesa mmoja ameandika vizuri sana, Norway ilikuwa maskini sana 1900, kati ya nchi maskini, Sweden maskini, Finland maskini. Sasa kuna watu wanadhani Norway imeendelea kwa sababu ya kuwa na rasilimali asili nyingi, lakini Norway iliendelea na Sweden wakati huo na Finland wakati huo. Ukiangalia hawalingani kwa rasilimali asili, lakini wameendelea kwa pamoja. Sweden ina Chuma kidogo tu natengeneza Scania, Volvo, Ericsson. Norway ina msitu, lakini wenyewe wakatengeneza Nokia kuwasiliana wakiwa msituni. Norway ndio ina maporomoko ya maji ya kuzalisha umeme, ina samaki wengi, hatimaye wamegundua na gesi nyingi sana duniani. Lakini sicho kilichowaendeleza wa Norwegians, kwa sababu waliwekeza kwenye elimu, na kwenye elimu wakawekeza kwenye sayansi na teknolojia. Matokeo yake rasilimali asili wenyewe wanaweza kuivuna, hawasubiri mwekezaji kutoka nje. Sisi hapa tutapiga kelele, tukipata madini tutakuwa tunapambana kutafuta mwekezaji kutoka nje. Wenzetu walikuwa wamejiwekeza katika elimu, ndio maana wako mbali. Kwa sababu ingekuwa rasilimali asilia ni kila kitu, leo kuna nchi za Afrika kwa sababu za kidiplomasia sizitaji, zingekuwa mbali sana. Kwa nchi moja inazalisha mafuta kwa wingi sana hapa Afrika, lakini leo inauza mafuta ghafi, afu inanunua mafuta yaliyokuwa refined. Hawana teknolojia. Kwa hiyo narudia tena, kupoteza wasichana wengi hawaendi kusoma sayansi, tunapoteza fursa. Kwa sababu kwa wanaume inawezekana asilimia ngapi? 10, 15, who knows? Ukiangalia probability distribution, ukawasomesha vijana wote wa kiume, wangapi watakuwa wana sayansi wazuri? Kwa sababu sio wote wana aptitude ya sayansi. Na kwa sababu tunaamini wote sisi bila kujali jinsia tuko sawa, tunaamini ile percentage utakayokuta kwa wanaume, nadhani hiyo hiyo utaikuta kwa wanawake, more or less. Kwa kama wanaume wanasoma utachukua ile percentage kama na fursa akawa na sayansi, lakini wale ambao wasichana ambao wangekuwa na sayansi tunawapoteza kwa sababu ya kutokuwahimiza, kutokuwa na role model, kutokuwa na incentives mbalimbali za kuwapeleka kule, na matokeo yake uchumi wetu utabaki huo wa kuomba wawekezaji kuja kuvuna rasilimali asili zetu, kwa sababu ubora wa rasilimali watu wa kwetu utakuwa mdogo. Lakini jingine, fursa za kazi duniani huko tunakwenda, kazungumza juzi Profesa Muhongo bungeni, na ni kweli sasa hivi maeneo ya TEHAMA, lakini science, na nimefurahi sana Profesa Masanja ulichosema hiki, kwa sababu wakati mwingine watu wanadhani ICT, ukisema artificial intelligence, sijui big data, blockchain, internet of things, kuna watu wanadhani kwamba unaweza ukasoma tu hivi, kama mimi sasa nikaenda nikasoma TEHAMA afu nikabobea kule. Haya mambo mengine yanahitaji programming na mengi ni mathematical processes. Kwa you cannot divorce this from mathematics. Lakini kazi zinaanza kuibuka sasa hivi duniani huko, na lazima tuangalie dunia kama ni uwanja wa ajira kwa kila Mtanzania, kwa wataalamu wa mambo hayo, artificial intelligence. Ukiweza Google wako pale watakuajiri. Samsung kule wanaajiri watu bila kujali passport yako. Makampuni chungu mzima akiona talent nzuri wanakuretain. Ukitoka hapa ukienda kusoma Marekani, ukifanya vizuri sana, they will do everything to keep you there. Sisi kwetu ukifanya vizuri sana kwa sababu ni foreigner, we will do everything to kick you out. Tutabadilisha hilo kwa vyuo vyetu viweze kuwa international. Sasa tusipoweza kuwafundisha vijana wetu hasa wasichana na wanaume kwenye masomo haya ya science, hesabu, hisabati na science, ICT, tunawanyima fursa ya ajira ambazo ndio zinakuja. Kwanza tunajinyima fursa kama nchi, kwa sababu huko tunakwenda hata ulinzi wa nchi yetu sehemu kubwa sana utategemea haya mambo haya. Utategemea haya mambo hayo tu, lakini maendeleo ya kilimo kwa mfano. Sasa watu wengi sasa hivi wanaogopa artificial intelligence. Tunajilinda vipi? Nadhani tuseme tunatumia vipi, wala kusema tunajilinda vipi. Vizuri kujilinda kweli, kwa sababu kuna inaitwa deep fake. Mtu anaweza kaongea ukamwona naongea na ndimi kama mimi, lakini maneno yametungwa kwa artificial intelligence. Lakini tunasahau kwamba itasaidia irrigation kuokoa maji Dodoma pale kwa mfano. Maji kidogo yanaweza kufanya kazi kubwa sana kwa kutumia artificial intelligence. Kwa hiyo tutakuwa tunanyima vijana wetu fursa ya kwenda kusoma. Kwa hiyo mimi kwaliko hapa singethubutu kuacha kuja kuhimiza sisi wote, wadau wote, na niseme na serikali iko pamoja Kuhakikisha kwamba tunakuza sayansi hapa nchini, na lazima tufanye kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba wasichana wengi zaidi wanaenda kwenye sayansi na wanawake walio kwenye sayansi tunawatumia katika uongozi na kuwatangaza ili waweze kuwa role model ya vijana wetu, wawaone, wajue kwamba kila mmoja anaweza. Ndio sababu nimekuja hapa kubwa zaidi. Na tunajua kama nilivyosema, mpaka sasa hivi ukiangalia idadi ya wanasayansi ambao ni wanawake na wasichana ni ndogo. Tuna tatizo kubwa la school dropouts kwa wanaume kuliko wanawake. Lakini sasa hivi kuna skewed distribution ya masomo wanaosoma wanawake. Maybe kwenye elimu tiba sasa hivi tunaanza kuona idadi wanawake wanaanza kuwa na ushindani wa wasichana, lakini bado kwenye engineering, kwenye masomo mengine ya science, physics ya Najat pale bado hatuwaoni wa kutosha kwenye hisabati. Kwa hiyo sisi leo tunakutana kwa sababu tunaadhimisha hii siku ambayo ilitangazwa na Baraza la Kuu la Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 2015, na kwamba siku hii itaadhimishwa tarehe 11 Februari kwa ajili ya kuadhimisha ushiriki wa wasichana na wanawake katika sayansi. Na mwaka huu kama tulivyoambiwa, kauli mbiu inasema Women and Girls in Science Leadership, a New Era for Sustainability, yaani wanawake na wasichana katika uongozi wa sayansi, enzi mpya ya maendeleo endelevu. Na nasisitiza tu utapata pool ya wanawake kuweka kwenye uongozi wa sayansi endapo utaongeza ukubwa ile pool. Vinginevyo itakuwa ni finyu, na kila ukisearch kutafuta nafasi za uongozi utakuwa ni shida sana kuwapata. Kwa hiyo hata kama tunataka kuwaweka katika uongozi, tuna kazi kubwa zaidi ya kuhakikisha kwamba tunafundisha wengi na tuna encourage wengi wakae kwenye sayansi. Kwa mfano sasa hivi, hadi sasa hivi wanafunzi wa kike wanaojiunga na masomo ya sayansi ni ndogo ikilinganishwa na matarajio. Kwa mfano mwaka wa fedha 2022/23 jumla ya wanafunzi 64,857 walidahiliwa katika vyuo vikuu kwenye fani za sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati. Lakini idadi ya wasichana ilikuwa ni 25,378, sawa na asilimia 39 tu. Kwa unaona hata ukienda kwenye social sciences siku hizi wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume, is fine. Kwa skewed distribution ya hizi fursa hazijaweza kubalance katika maeneo haya ya STEM. Kwa hivyo ili kudumisha mafanikio ambayo yanazidi kuongezeka hapa nchini, tuna kazi kubwa sana ya kuongeza maeneo haya. Sasa labda nitumie nafasi hii kuelezea baadhi ya afua ambazo serikali inafanya, na tutaendelea kusikiliza wadau ili kuhakikisha kwamba tunaleta uwiano mzuri wa fursa hizi. Moja, kwanza kuhakikisha kwamba watu wengi zaidi wanasoma sayansi, wasichana na wanaume. Mimi nimesoma economics, nilikuwa nasoma na Mdoe, huwa ananitambia tambia kidogo kwamba mimi ngwini. Waliosoma UD wanafahamu. Lakini niliamua kusoma economics nikiwa form 2. Na nikaamua kwenda kusoma science kwanza kwa kujua kwamba science inakuandaa kusoma chochote. Nikapiga na edition mathematics, nikapiga EGM, nikaenda kusoma economics. Lakini mtu yeyote anayesoma science akafanya first degree ya science, anaweza akafanya masters kwenye masomo mengine yote. Unaweza ukafanya first degree ya engineering, ya physics, ya chemistry, hata biology. Afu baadaye ukasema mimi nataka kuwa mchumi, utakuwa mchumi. Sasa jaribu basi, jichanganye. Fanya first degree ya uchumi, afu kajaribu physics sasa kwenye masters. Ndio utagundua kwamba huo ndio mwendo mdundo. Kwa kuongeza kwanza idadi ya watu wanaofanya sayansi hapa nchini, wanaosoma sayansi, inatupa fursa ya mambo mengi tu. Na wengine siku hizi wanasoma engineering, wanamaliza wanaenda kusoma management. Na Professor Masanja amesema vitu vingi sana, sidhani kama watu wamecapture vizuri. Mathematics gives you a precision in thinking, logical thinking. Kwa sababu kwenye hesabu tu haijalishi wewe ni Mrussia, Marekani, unatoka Argentina, Saudi Arabia, wherever. When it comes to mathematics, it's the logic of it. Na ukideviate, una deviate tu, you get it wrong.
Social science. Kuna mkuu mmoja wa nchi huko nje alikuwa anasema, "Can you give me a one-handed economist, a single-handed economist?" So why? So when I ask for advice from an economist, he will say, if you really want to curb inflation, you can try to print less money. On the other hands, you can say, why the other hands? Why don't you use just one single hand? In science, kwenye hisabati, almost you have to use a precision, ni procedure ambazo lazima uzifanye, na ukianza kuthink logical namna hiyo, unaweza ukaingia kwenye tehama vizuri zaidi, unaweza ukafanya uchumi vizuri zaidi. You can actually do sociology. Siku hizi imekuwa mathematized, unatumia econometrics sana, ma regression model kwa ajili ya kupredict social behavior na kadhalika na kadhalika. Hata hizo big data ambazo tunazungumza kwenye economics kidogo zinatumika kwenye microeconometrics, lakini really the logic of it is mathematics. Kwa hiyo tunasema cha kwanza kabisa ni kuongeza wote wanaosoma masomo ya sayansi, alafu vile vile kuhakikisha kwamba wasichana wengi zaidi wanaenda kufanya masomo ya sayansi. Kwa hiyo baadhi ya hatua ambazo serikali inachukua ni pamoja na utoaji wa mikopo ya elimu ya juu. Unazingatia vigezo vingi, kimojawapo masomo unayosoma. Kwa hiyo anaenda kusoma sayansi anapewaga aina fulani ya upendeleo. Ndio maana wakati mwingine utasikia mtu anasema mtoto yule kwa kweli nyumba anayotoka haina uwezo sana, lakini mbona kakosa mkopo? Wakati mwingine ni kwa sababu kuna cluster za masomo. Masomo ya sayansi tumeyatanguliza mbele na tutaendelea kufanya hivyo hivyo, ili mtu ajue kabisa kwamba kama nafanya vizuri na nikienda kusoma sayansi, probability ya kupata mkopo inaongezeka zaidi. Hatukatai masomo mengine, tutahimiza, lakini tuko nyuma kwenye sayansi. Kwa hiyo lazima tuvute upande ambao tunaona tunaenda kimya kimya. Lakini la pili, hili tulioanzisha Samia Scholarship. Unajua tangu tuanze mambo ya cost sharing tulikuwa hatuna scholarship hapa nchini. Juzi hapa nilifungua mkutano wa kutangaza scholarship Uingereza na Jamhuri ya Ireland. Umeanzishwa na balozi wetu kule Mheshimiwa Mbelwa Kairuki. Fursa mbalimbali za kusoma. Moja kati ya scholarship mojawapo ilitangazwa ni Julius Nyerere, Edinburgh. Kule kuna scholarship. Unaweza ukaapply ukaipata. Sisi tulikuwa scholarship zipo, mashirika Voda kwa mfano anatoa scholarship na kadhalika. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina baadhi ya scholarship. Lakini as a nation, as a government tulikuwa hatujafanya hivyo. Kwa ili kuhimiza watu wasome masomo ya sayansi. Na hili nataka wanafunzi wasikie, kwa sababu wanafunzi niliongea nao wote ambao nimepata fursa ya kuongea nao, they are very bright. Wa kwako hatibu nimesikia. Wanaongea, wanajiamini na wanajua wanachokifanya. Very bright. Sasa ni vizuri wapate ujumbe huu. Ukienda kusoma form 5 na form 6, combination yoyote ya sayansi, ukajitahidi ukawa one of the top 600, inaenda 600 mpaka 640 depending around, ukawa katika level ile, tunachapisha majina yako kabla hujaomba, tunatangaza kabisa hawa ndio wamefanya vizuri katika masomo ya sayansi. Wakitaka kwenda chuo kikuu hapa nchini kusoma hisabati, kusoma tehama, kusoma sayansi asilia, kusoma uhandisi au elimu tiba, ukidahiliwa katika chuo kikuu chochote hapa nchini katika maeneo hayo, tunaku encourage uombe. Tunasema uombe kwa sababu baadhi ya watu hawaombi scholarship, kwa sababu wengine hata kama wamefanya vizuri wanaenda kusoma nje. Kwa hiyo tunataka uombe na uingie mkataba na katibu mkuu, utasomeshwa mpaka umalize. Kwa hiyo ndugu yangu, katika hilo umaskini ni kama vile unakutana nao, mnapishana, hamkutani tena, kwa sababu utasomeshwa kama ni elimu tiba miaka yote mitano unasomeshwa na serikali na you are provided for fully. Sharti lake moja tu, kuna cut off point. Ukipata GPA chini ya 3.8 tunakuhamishia kwenye mkopo. Kwa sababu tunasema kama ulikuwa umefanya vizuri sana, basi tunajua una uwezo, jitahidi uendelee vile vile. Kwa nini Samia Scholarship imeanzishwa? Imeanzishwa kwa sababu tunataka the bright of the brightest waende kusoma science. Sasa ilianza tendency, mtu anafanya PCM, anafika form 6, anaenda kufanya PCM. Kama ndugu yangu Mdoe alifanya PCB kwanza kwa makeke kuonyesha mimi na akili najua mambo ya magumu naweza kapiga mwenyewe.
Alafu akishamaliza sasa, nimeshaona akili na first class hiyo, ameenda kupiga zangu business sasa school. Watu wengine walikuwa wanasema, ah, Mangwini bwana tunasoma nao tunawacheka, alafu tukienda huko ndio manager. Wala sio kweli. Waliosoma engineering wengi wako katika management. They are doing very well. Kufanya MBA baadaye kidogo anaenda vizuri. Kwa hiyo tunachotaka wale ambao ni very bright waende kweli kusoma sayansi. Tuwahimize waende na wataokoa fedha za wazazi wao. Na tumeona tayari, nimesikia watoto, nasikia wengine wanahojiwa wako O level. Utasoma, mimi nitaenda kusoma sayansi kwa sababu kuna fursa mimi kusomeshwa chini ya Samia Scholarship, itaokoa fedha za baba, anaweza akasome za wazazi, anaweza akasomesha wadogo zangu wengine wanaosoma. Kwa wako wengine wanachagua kusoma combinations za sayansi sasa hivi kwa sababu ya hiyo. Na tumesema tuna create incentive structure to attract the brightest to do science. Kwa hiyo moja. Sasa mpaka sasa hivi uzoefu wetu unaonyesha nini? Kwa sababu kule kwenye Samia Scholarship ni meritocracy. We are blind, almost blind kwa kitu kingine chochote, tunaangalia tu performance yako. Isipokuwa tumetoa fursa kidogo kwa wenye mahitaji maalum. Na mimi ndio nilikuwa champion wa kusema we have to be blind, you are not going to distribute it according to never anything else. Kuna maeneo ambayo lazima utumie meritocracy, nchi isonge mbele. Sasa kwa kutumia meritocracy, wale ambao wamepata, tumeona asilimia 40 wamekuwa ni wasichana, ambayo almost inaendana na figure ile ya mwanzo kwamba wasichana, wanawake na wasichana kwa jumla almost 51%, lakini kwenye Samia Scholarship wako 40%, na vile vile tumeona wanaenda kusoma science almost 40% na wanaenda kusoma science. Hii ni figure ambayo lazima tujitahidi kuiongeza. Lazima tuiongeze kwa kutumia afua mbalimbali kwenye shule hizi, kwa sababu baadaye tunataka kufanya study ya zile shule ambazo tunaona wanafunzi wanafaulu vizuri, what is going on, what are they doing it right, na hasa wale ambao wanafanya vizuri wakienda vyuo vikuu wanaendelea kufanya vizuri. Wengine huko wanapata ma A, wakienda chuo kikuu wanaangukia pua, na tutajitahidi tujue kwa nini hiyo inatokea vile vile. Kwa hiyo ni intervention moja wapo ambayo tunafanya, lakini nimesikia mradi wa HEET unatoa fursa mbalimbali. Kingine ambacho tunakifanya sasa hivi, kwa mara ya kwanza tunatoa tuzo ya fedha kwa watafiti katika maeneo ya sayansi, uhandisi, elimu tiba. Na tulianza na sayansi. Ukifanya utafiti wako ukachapisha katika yale majono makubwa duniani yanayotambulika, ili watu waelewe, ni kama kusema ukicheza mpira ukakubalika mpaka timu kubwa kama Arsenal zikakutafuta au Manchester United au Real Madrid, labda ndio watu wataelewa. Kwa sababu sasa hivi wanasema kwa nini usiendeleze jono za ndani? Unakuwa internationalized first ili uweze kuendeleza ndani. Ama mambo ya kuwa parochial hayatatupeleka mbali. Kwa hiyo ukiweza kuchapisha humo kwa matokeo ya utafiti wako, una kitita cha milioni 50 unapewa cash, unasambaa nacho, katumia unavyotaka, ili sasa watafiti wetu wakae maabara wafanye tafiti. Na tunaendelea. Hiyo ni intervention ya kwanza tumeifanya, na katika 47 waliopata so far ni 9 tu walikuwa wanawake. So we have plenty of work to do here. Sasa nafahamu wako wengine wanafanya kwenye taasisi za tafiti. Hatukuwaweka wale, tumeweka wanaofundisha na kufanya utafiti. Maksudi kwa sababu kwenye kufundisha wakati mwingine burden of teaching is so big, others are not, cannot spare time to do research, lakini vinginevyo kuna temptation kubwa sana kusema acha mimi nifuge kuku hapa. Kufuga kuku jambo zuri jamani. Sijakataa kufuga kuku. Acha nianzishe kaduka kangu pale kama Mangi. Sijakataa kufanya hivyo. Lakini sisi tunasema kuna kitu kinachoitwa comparative advantage. Your brain is so good that if you should be able to earn your living out of your brain. Ndio maana uko pale unafundisha, and this is a first step ya kuhakikisha kwamba tunakwenda huko. Ni first step nadhani kama yule bwana alikuwa juu ya mwezi alisema a small step for human being, for human being, a giant step for a mankind. Kwa hiyo nadhani this is a small step for human being, but I think it's a start for a giant step in development of scientific environment in our country. Baadhi ya intervention nyingine kama serikali kujenga shule za sayansi sasa hivi, na hayo ni maelekezo ya rais wetu by the way. Maana haya mengine nasema kama serikali, serikali yetu inaongozwa na rais anaitwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mambo mengi haya kwa kweli yeye personally ndio ana direct. Yeye mwenyewe ndio alisema ningependa nione watu wanasoma sayansi zaidi.
Wizara ya Elimu tufanye nini? Mnaweza mkatoa scholarship? Tukaambia nadhani tunaweza tukatoa. Mnaweza kiasi gani kwenye bajeti yenu? Wizara ya Fedha tukaangalia tukaona hakuna fursa. Tulichofanya na makatibu wakuu na watendaji walisaidia sana. Tafuteni ile budget line ambayo kila mara mkienda hazina hampati hela zote. Alafu chop ile ambayo hampati, anzisha budget line mpya. Alafu tukasema tutaita Samia Scholarship tuone nani atatunyima fedha sasa. Kwa hela inamiminika, tunasonga mbele, tunafurahi. Lakini maeneo mengine kama ujenzi wa shule za sayansi ambacho kwa kweli ni rais wetu aliagiza, pamoja na ujenzi wa mabweni, nadhani tuna kama bilioni 3 za ujenzi wa huko kwa ujumla wake. Wala siwachoshe sana na mambo haya. Nimalizie kwa kusema hivi. Tuko committed sana kwenye sayansi, na sasa hivi tunapitia sera ya sayansi, teknolojia na ubunifu, na tutahitaji sana input zenu Profesa Masanja, Najat na wale wengine wote walikuwa hapa wanaongea hapa, Neema, Susan, maprofesa hapa mlikuwa mnaongea, Profesa Hatibu na wengine wote hapa. Tutahitaji sana hii sera ya sayansi, teknolojia na ubunifu tunaifanyia kazi. Ilikuwa imeanza kufanyiwa kazi, nikaona energy yote inaenda katika swala la sera ya elimu na mitaala. Nikasema tusilipue, freeze, tu focus kwenye moja. Sasa kwenye sera ya sayansi, teknolojia na ubunifu lazima iwe ni sera itakayotutoa. Kwa hiyo naomba wote ambao mko tayari tuchangie kwa pamoja, itupe direction nchi isonge mbele. Otherwise tutabaki hivi hivi. Tunawaambia watu kila siku hatukutawaliwa kwa sababu ya anything else, lakini tulizidiwa kwenye teknolojia. Sisi tulikuwa na mikuki, walikuwa na magobore, si ndio? Sisi tunatumia mitumbu yetu midogo midogo kuvua samaki, walikuja na merikebu kubwa. Kwa walituzidi tu kwenye teknolojia, na tutatawaliwa tena. Tunaweza tukatawaliwa kiuchumi tu, kwa sababu tutagundua rasilimali asili huku chini, tunaanza kuomba wawekezaji, tunakuombeni jamani, chonde chonde, njoni mwekeze huku. Sasa hivi lazima tufanye hivyo, lakini tukiwekeza kwenye sayansi na teknolojia na vijana wetu wakawa wanafanya kazi kwenye makampuni makubwa huko nje, maanake wakienda kusoma nje, sisi actually na hili nasema tu, mimi mtu aenda kusoma sayansi MIT, nikasikia anabaki pale kama profesa, nashangilia sana. They will never stop being Tanzanians. They will be our fourth, wanaita fourth or fifth column. Watakuwa kule wana attract Watanzania wengine waende kule. Kwa hiyo I don't care. Kuna binti moja tumemsomesha chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikamkuta Hazina, she was doing extremely well. Ameenda kusoma Colorado School of Mining na niliinstigate nikiwa Hazina, amesomesha one of the most expensive, ni economist. Amebaki kule, juzi juzi ananipiga ananiambia nimepelekwa White House kwenda kufanya presentation. Ni Mtanzania, hajaacha kuwa Mtanzania. I know, ananiambia professor, na anaogopa ninaitwa White House kwenda kuelezea industrial policy in the period of COVID. Na present White House. Kaambia nenda, I know you are extremely bright. One of the brightest, anatoka Iringa yeye. Kwa hiyo akienda kule na sasa kule tunawaambia attract other Tanzanians to come and do that. Najua akisema hivyo watu wengine watashangaa, lakini ukweli nchi za wenzetu wa China walipeleka wataalamu wao wakakaa kule wakajifunza huko wakarudi. Hii ndio wamefanya hivyo hivyo. Sijui kama sisi tutafanya tofauti alafu tukaendelea. Sasa labda niseme mambo machache kabla sijamaliza. Shehe, umeongea mambo muhimu sana. Ulinzi wa mabinti zetu, kwa sababu tunapozungumza ku create incentive ni muhimu, lakini lazima tujenge mazingira mazuri mabinti zetu. Na hili moja nilitolee kauli hapa na nataka kila mtu alisikie. Mtu yoyote anayenyanyasa mabinti zetu mashuleni, tukipata taarifa, hata kama hatuna taarifa ya kutosha, tunachunguza, na tukimpata mwalimu mhadhiri anafanya hivyo, tutamtumia jinamizi. Na mimi nilianza hivyo nikiwa kiongozi wa wanafunzi chuo kikuu, profesa ukiwa pale, walimu wawili out, kwa sababu kulikuwa na ushahidi wa kutosha. Wanafilisha mtoto, mengine sitaki kusema sana kwa sababu afilisha anamwambia sasa, wewe mbona naona huko na vijana wengine, anasema ndio, lakini sio wewe. Akamfilisha, lakini bahati nzuri kulikuwa na ushahidi wa kutosha, wakatoka. Na tutaendelea hivyo hivyo, kwa sababu tuna majukumu ya kuwalinda mabinti wazazi wao wanapowakabidhi kwetu. Tunayo majukumu. Tunachofanya, hatupigi kelele wakati wa kufanya uchunguzi, kwa sababu tunafanya kimya kimya. Ziko kesi za watu wanaodanganya, but unfortunately ziko kesi za watu kwa kweli anaona amefeli, ana sasa inawezekana Sio kwamba anadanganya, lakini unatafuta hata namna ya kuconnect inakataa. Nitatoa mfano mmoja tu wa jumla. Mmoja amesema na amekuja mpaka kwangu, anaambiwa kata rufaa chuoni kwa taratibu zinazo hataki. Amekuja kwangu anasema, mtanisamea ashakumsema tu, anasema yule mwalimu akaja akaingia darasani akaambia wasimamizi wa mtihani, huyu kaandika majibu kwenye matiti, akakaguliwe. Sasa kamuuliza kweli eh? Ya, na mwalimu akakubali eh. Yani you know it's fantastic. Ina maana kwamba wewe ukienda kufanya mtihani unafungua kifua chako unaanza kusoma majibu mule. Inawezekana? So sometimes nahimiza na wale mabinti mseme ukweli, msitunge, kwa sababu that's they say crying wolf eh. Ukiona kila mtu anasema ah, chui chui chui, hamna chui. Watu wanatoka wakuta hamna chui. Ukirudia tena chui chui, wanatoka hamna chui. Siku nyingine chui kweli amekuja, mtu anapiga kelele, watu wanadhani utani ule ule. Kwa wale wasiseme uongo, ila sisi hata kama hakuna ushahidi wa kutosha tunaenda kuchunguza na tunachunguza kweli kweli. Juzi hapa nimwambia katibu mkuu, kuna issue moja tumeiona, tumeona kwenye mtandao tu, tukaiita management wakatuambia tumeshachunguza mambo safi. Nikamwambia katibu mkuu, hili bwana, kwa hizi tuhuma hizi chukua watu, chukua na mtu wa usalama, chukua na wengine waende wachunguze upya. Hiyo ni message share kwamba hatutaki kabisa utani katika swala hili. Lakini ulinzi wa watoto wa kike ni zaidi ya hiyo, kujenga vyoo bora mashuleni. Hilo nalo watu wanalisahau tu. Mazingira ya vyoo mashuleni yanaumiza mabinti kuliko hata wanaume. Kwa ni kazi kubwa ambayo inabidi tuifanye, serikali inaifanya. Mimi ubunge wangu ulivyoanza tu kabla sijaapishwa, tuliamua kuanzisha kampeni ya kujenga vyoo bora Rombo kwa kuchangisha hela za wananchi, mfuko wa jimbo wote unaenda katika vyoo, katika mazingira hayo ambayo yatasaidia mabinti basi wasisome hata kwa stress, kwa sababu stress yenyewe inaweza kusababisha usifocus sana humo. Profesa Nuhu, umezungumzia swala la sayansi, elimu na ajira kwa Lion. Kuna kazi moja nitakuomba, katibu mkuu atawasiliana na wewe, utajua ni watu wengine. Tunataka kuangalia high school za shule za amali, namna ya kuzi, kwa sababu tuna kamda kidogo, wameanza form 1 lakini wakitaka kwenda high school, actually is what Americans will call a college. Utakuwa unafanya miaka 3, unatoka na cheti cha form 6 na diploma. Sasa we want to organize this very well. Kwa hiyo tayari tuna majina mawili, tunashirikiana na waziri wa nchi ofisi ya Rais, mipango na uwekezaji, ili kuangalia hata vyuo vya kilimo, vyuo vya ufugaji, vyuo vya elimu tiba, tuviangalie tunaviconnect vipi na shule za amali. Lakini kwa yale unayofanya pale, we just have to mine your brain a little bit for the good of our country. Kwa hiyo nilipopewa taarifa yako, nilipewa taarifa yako jana tu. Kasema huyu namsikia lakini sikupata kumuona. Naomba CV nikaicheki, nikajua he, tulimmiss vipi, lakini utakuwa na sisi katika hilo. Na hilo ni sehemu mojawapo ya kujaribu kutatua hiyo changamoto ambayo umesema. Lakini kwa ujumla wake, wakati natembelea humu kuna jambo moja ambalo lazima niliseme, na hili itabidi tukae na financial institutions zitusaidie. Kuna yule binti dada moja amegundua ile dawa ya kutreat ngozi. Asema it's in high demand. Wanaagiza Bukoba, wanafanya it's in high demand. Haina uhaba wa soko la kuuza. Kaambia sasa, why don't you increase production? Anasema sina capital. Sina capital. Raw material zipo? Zipo. Sasa sema sina capital. Sasa actually sisi wizara yetu inahusika na sayansi, teknolojia na ubunifu. Next unahitaji ujasiriamali. Hilo tumeliweka katika elimu ya O level kwa wanafunzi wote. Ni mandatory course. Business studies in mandatory kwa wanafunzi wote. Kwa mitaala mipya sasa hivi imeanza kwa mkondo wa elimu ya amali only, kwa sababu hatuna walimu wa biashara wa kutosha. Kwa hiyo mkondo wa elimu jumla hatujaanza na mtaala mpya, kwa sababu we can only do that tukiwa na walimu wa kutosha. Tunataka waajiriwe walimu wa biashara wafundishe. Moja, ujasiriamali wenyewe wanakuambia bwana, mtaji uko kichwani, the way you are going to negotiate with the bank. Lakini vile vile tuna haja sisi kukaa na mabenki kutake risk kidogo, wakati mwingine kuanzisha partnership, because ukiwa unajua haya mambo unasema na bidhaa yangu hii hapa ni nzuri sana, hii hapa nimezalisha, sasa nina soko, nina haki za hii bidhaa, sasa sina mtaji. Profesa Veridiana Masanja, wewe una mtaji, njoo tujenge partnership. Mimi kwa sababu nimegundua hii nitakuwa na asilimia 60 bila kuweka hata senti moja. Wewe weka senti zako na asilimia 40. Na hiyo ni akili ya ujasiriamali. Then we can move forward. Tusipofanya vile, nimegundua bunifu nyingi hapa zime freeze. Na Amos, nishakwambia tena, kazi kubwa mnayofanya watu hawaioni kwa sababu zinakwama. Kuna kijana mmoja naye aligundua poles hizi. Anasema nimegundua ni nzuri sana, zinatengenezwa, zinatumika sasa hivi na TANROADS kuweka nani Nikamwambia, kwa nini usifanye na za umeme? Sina mtaji. Lakini biashara si inauzika? Eh. Sasa sina mtaji. Kwa hiyo lakini swala la ujasiriamali, kwa sababu partnership kwenye business ni sehemu ya kukwamua tatizo la mtaji, venture capital na kadhalika. Lakini ukweli tuna kazi hiyo kubwa ya kwenda beyond, na kwa sababu siku ambapo tutakuwa na watu wamefanya bunifu alafu wakaanza kufanikiwa sana katika maisha, watakuwa ni role model. Akasema niligundua hiki sasa hivi, mimi sasa hivi ndio bilionea wa Tanzania. Basi vijana wengi watachakarika zaidi. Lakini ameshagundua kazi yake, anajaribu ku move forward, kuanza kuingia kwenye commercialization at a scale that will change his life, anashindwa kwenda kule. Basi watu wanadhani ubunifu ni kwa ajili ya kwenda kuonyesha kwenye Sabasaba tu. Utakuta gari la Sabasaba tangu mimi nikiwa katibu mkuu viwanda na biashara, nimeenda foreign affairs, nimeenda maliasili, waziri wa kilimo kuja pale, gari kila siku nalikuta pale pale. Halisogei. Ubunifu unaonyeshwa, tunasherehekea, lakini we are not moving anywhere because we have to actually commercialize this. Baada ya kusema haya, sasa naomba kwanza niwashukuru waandaaji wote, washiriki wote, hasa walioshiriki vile vile kwenye discussion, waliowasilisha mada, waliofanya maonyesho. Kwa kweli ni very inspiring kwa kufanikisha shughuli hii. Na baada ya kusema hayo, naomba sasa kusema niwatakie maadhimisho mema ya siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi. Na kazi iendelee.